Alhamdulillahi alladhi ja'ala Ramadhana ruknan min arkani al-Islam wa farradha fihi as-siyam was-salat was-salam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammadun alayhi afdalus salati wat taslim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Enyi wapenzi watazamaji, nichukue fursa hii ya kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, khasatan min ayami al-fadhil, katika masiku matukufu kama haya, masiku ya mwisho mwisho wa mwezi mtukufu wa Shaaban. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubariki kutokamana na mwezi mtukufu wa Rajab na hii Shaaban, kisha tuwafikishe kuiona mwezi mtukufu wa Ramadhani. Amin, amin ya rabbal alamin. Wapenzi watazamaji, leo inshallah khairi kuna fawaida kadha ambazo itakiwa tugeane, kwa sababu huu ni mwaka na ni msimu mizuri hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa ajili ya maandalizi ya Ramadhani, tuliwaeleza watu wajitibie maradhi ya madonda ya tumbo, lakini sambamba na hili hatukuwapa maandalizi ya kujiandaa na matatizo ya mashetani, ili majini wasumbufu ambao wanawasumbua watu katika mwezi wa Ramadhani wasiwasumbue, wafunge kwa raha. Kwa hiyo kuna hadia, kuna zawadi, kuna gifti ambayo zawadi hii naomba niwape, alafu nikwambieni leo tunazungumza kitu gani au tunafanya nini. Kila yule ambaye ameswibiwa na mizimu au na majini kichwani, yawe majini mahaba, yawe sijui cheketu, sijui jini, majini wote, alimradi mtu kama na majini kichwani, basi ushauri tunaomshauri insha Allah, na akiutekeleza mwezi wa Ramadhani utapita vizuri bila masumbuko makubwa. Na kuomba uchukue maji, alafu haya maji haya yasomee Ayat Kursi 7, yasomee aya za mwisho za Suratu Baqara kuanzia hapa Amana Rasul mpaka mwisho mara 7, yasomee Suratul Fatiha Alhamdu 7, yasomee Kul a'udhu birabbil falaq 7, yasomee Kul a'udhu birabbin nasi mara 7, yasomee Suratul Fatiha mara 7, lakini pia yasomee Amana Suratul Jinni mara 1, Kul uhiya ilayya mara 1. Ile hewa yako ingie kwenye lile jagi, halafu hayo maji insha Allah, kama ni wakati wa kufutari utakunywa, au kama ni mwanzo wa Ramadhani utakunywa, basi haya yatasababisha kuwafunga majini ambao wanakuwa hawana haya, wanawasumbua watu mpaka mchana wa Ramadhani. Insha Allah zile shari zitakuwa zimepungua kwa kiasi kikubwa sana za majini wakorofi, ili upate kuitekeleza ibada yako ya Ramadhani. Kwa sababu kuna baadhi ya watu akifanya adhkari tu anasinzia au anatetemeka mwili mzima, akiswali tu anaanza kulia, akimwona mkewe tu amejiremba anaanza kutetemeka na kupandisha. Sasa hii ni hatari. Sasa ili hizi athari kupunguza shari yake, tunakuombeni mfanye hivi insha Allah. Ukifanya hivyo insha Allah wataacha vurugu yao ndani ya Ramadhani. Na ukiona bado vitimbi vinaendelea, kwa sababu Ramadhani ina ibada nyingi, ina adhkari nyingi, ina nyiradi nyingi, basi kila usiku unapofika chukua punje 7 vitunguu saumu, vimenye, viponde, kamulia ndimu 3, na kila ukilala usiku paka mwili mzima. Asubuhi utaamka ukiwa umepata usingizi mzuri na mwili hauna uchovu, na athari za kiibilisi zitakuwa zimepungua kwa kiasi kikubwa. Utaamka na saumu yako. Huu ni msaada ambao tunamwomba Mwenyezi Mungu uenee sehemu kubwa ya dunia, na Mwenyezi Mungu atulipe kwa hili, na kupitia hili tu atukinge na maadui wa kibinadamu na wa kijini, na kila ajaye kwa shari yeye ajua yake siri, aivunjilie mbali yake dhamiri, asiweze kusimama wala kutukaribia. Taib, sambamba na hili, msaada mwingine kuhusiana na shughuli za kufanyiana dua ruqya kuhusiana na majini. Nirudie tena taarifa, sisi hatutofunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, tutaendelea na huduma kama hizi kwa sababu tunajua Qur'ani imeshushwa mwezi wa Ramadhani, na tukiisoma ndani ya kipindi basi nafikiri itakuwa ina nguvu zaidi hii Qur'ani al-Karimu biidhnillahi al-Karim. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, wapenzi watizamaji, ninacho kitabu mbele yangu, kitabu maarufu ambacho kinaitwa Adhiyatul Mukhtara li Shahr Ramadhani al-Mubaraka. Kitabu hiki kina baadhi ya dua muhimu sana ambazo dua hizi yatakikana zisomwe kila siku moja ya Ramadhani, unasoma ukurasa mmoja. Kwa hiyo hizi dua inshallah kuanzia Ramadhani mosi tutaanza kuzisoma. Kuanzia Ramadhani mosi tutaanza kuzisoma, na ni dua fupi tu wala si ndefu. Lakini pia kitabu hiki sambamba na hilo kina tarhib Ramadhani, kina makaribisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Pengine na haya makaribisho kwa sababu ni dua nazo pengine tukazisoma. Lakini kabla ya hapo kuna zawadi kwa sababu ya wazee wawili. Mwezi wa Shaaban ni mwezi mkubwa. Kwa hiyo hii zawadi ni ya dua wazazi wako wakiwa wako hai au wakiwa wamekufa, bila shaka hawa wazazi wako wanakuhitaji wazazi wako. Sambamba na hilo ni yule sahaba aliyokuja kwa Bwana Mtume, rehma na amani ziwe juu yake, akisema inna ummi iftutilati afa utasaddaqu anha ya Rasulallah, Mtume, mama yangu mimi kishafariki, je, nimtolee sadaka? Akaambia naam, tasaddaka anha, mtolee sadaka. Lakini katika hadithi nyingine anasema ni upi wema kuwatendea wazazi? Akasema as-salatu lahuma, ni kuwaswalia wazazi wako. Ayi dua, ni kuwaombea dua wazazi wako. Dua miongoni mwa dua ambazo zinamfika mzazi, Mtume anasema au waladin salihin yad'u lahu, au mtoto mwema ambaye atamwombea mzazi wake dua, atamwombea babake dua, atamwombea mamake dua. Watu wengi tumewasahau wazazi, lakini mara nyingine mzazi wako anapata tabu kaburini na anakutegemea wewe. Kwa hiyo lazima na wewe shukurani yako uwe na hisia ya kuwakumbuka. Kwa hiyo wazazi wanatuhitaji sana. Huwezi ukajua hivi sasa mzazi wako ana hali gani kaburini alipokuwepo. Huwezi ukamjua mama yako alokuzaa, alokukuza, alokulea mpaka unajitambua, nawe unaitwa baba, nawe unaitwa mama, nawe unaitwa mke wa mtu. Huwezi kumjua mzazi wako kaburini nini kimempata. Sasa yeye hivi sasa hana msaada wa nguo wala pesa, anahitaji dua. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwaombea wazazi wetu. Kwa hiyo inshallah khairi, hapa leo Sheikh ameandika hadhihi ad'iyatun adhimatun lilwalidain. Hii bwana ni zawadi kubwa kwa sababu ya wazazi wawili. Kwa hiyo inshallah kwa utukufu wa mwezi mtukufu huu wa Shaaban nitaisoma hii dua kwa ajili ya wazazi inshallah, nawe ndugu yangu utaitikia. Na dua hii itamfaa mzazi akiwa hai na hata akiwa amekufa. Baada ya hii dua kuisha, inshallah ikianza Ramadhani mosi, kila siku tutatoa kipindi cha dua moja moja, nawe utaitikia, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa idha salaka ibadi anni fa inni qarib, wakikuomba waja kuhusiana na mimi basi mimi siko mbali. Aya hizi zimefungamanishwa na aya za mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni kuonesha kwamba moja ya dua ya mfungaji Mwenyezi Mungu anaikubali nyingi, nasi tutaomba kwa jamu tutaitikia, kwa sababu dua ya pamoja pia ilishawahi kuthibiti na dua ya mtu pekee pekee pia ishawahi kuthibiti. Almuradi sisi kila njia ambayo inafaa kumwomba Allah basi tumuombe Allah bila kimeme, bila kupimia pimia. Na hizi dua hizi ndio zinazosababisha sisi kuepukana na mazongi mengi.
Kwa sababu mara nyingine mitihani, misukosuko ya kidunia hii huwa mara nyingine kufa ni kana kwamba kupumzika. Sababu furaha katika dunia ina mapungufu mengi. Kwa hiyo mara nyingi tusiwe wavivu wa kuomba dua, tusiwe wavivu wa kuitikia dua. Insha Allah, elekea qibla, chukua udhu, nasoma dua hii, itikia kwa sababu ya mzazi wako na kwa sababu ya wazazi wako. Allahumma arham walidina waghfir lahum warda anhum ridan tuhillu bihi alayhim jawami ridwanik wa tuhammilhum bihi dara karamatika wa amanik wa mawatin afwika wa ghufranik wa anzil bihi alayhim lataifa birabbika wa ihsanik. Allahumma ighfir lahum maghfiratan jami'atan tamhu biha salifa awzarihim wa sayyiati israrihim warhamhum rahmatan tuniru lahum biha almadja fi quburihim wa tu'amminhum biha yawma alfaz'i 'inda nushurihim. Allahumma tahannan ala dha'fihim kama kanu ala dha'fina mutahanninin warham inqita'ahum ilayka kama kanu lana fi hali inqita'ina ilayhim rahimin. وتعطف عليهم إلهنا كما كانوا علينا في حال صغارنا متعطفين. اللهم احفظ لهم ذلك الود الذي أشربته قلوبهم، والحنان الذي ملأت به صدورهم، واللطف الذي شغلت به جوارهم، واشكر لهم ذلك الاجتهاد الذي كانوا فيها ساعين، والرعي الذي كانوا لنا راعين، أفضل ما جزيت به سعادة المصلحين الرعاة الناصحين. اللهم برهم أضعاف ما كانوا يبروننا، آمين آمين. وانظر إليهم بعين الرحمة كما كانوا ينظرون إلينا. اللهم هب لهم ما ضيعوا من حق ربوبياتك بما اشتغلوا به في حق تربياتنا، وتجاوز عنهم ما قصروا فيه من حق خدماتك، وعف عنهم ما ارتكبوا من الشبهات من أجل ما اكتسبوا من أجلنا، ولا تؤاخذهم بما دعوتهم إليه الحمية من الهوى لما غلبت على قلوبهم من محباتنا. وأطف بهم في مضاجع البلا لطفا يزيد على لطفهم في أيام حياتهم بنا. اللهم وما هديتنا له من الطاعات، ويسرته لنا من الحسنات، وفقتنا له من القربات، فنسألك اللهم أن تجعل لهم منها حظا ونصيبا. وما اقترفناه من السيئات واكتسبناه من الخطيئات وتحملناه من التابعات، فلا تلحقهم منا بذلك حوبا، ولا تحمل عليهم من ذنوبنا ذنوبا. اللهم وكما سررتهم بنا في الحياة فسرهم بنا بعد الممات، آمين. اللهم لا تبلغهم من أخبارنا ما يسوهم، ولا تحملهم من أوزارنا ما ينؤهم، ولا تخزهم بنا في عسكر الموتى بما نحدث من المخزيات، ولا أتي من المنكرات، وسر أرواحهم بأعمالنا في ملتقى الأرواح إذا سر أهل الصلاح بأبناء الصلاح، ولا تقفهم منا على موقف افتضاح بما نجترح من سوء الإشراح. اللهم اجعلنا لهم قرة أعين يوم يقوم الأشهاد، واسمعهم منا أطيب النداء يوم التنادي، واجعلهم بنا من أغبط الآباء بالأولاد، حتى تجمعنا وإياهم والمسلمين جميعا في دار كراماتك مستقر رحمتك ومحل أوليائك مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Walhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah hii itakuwa ni dua insha Allah kwa sababu ya wazazi wetu wawili. Tunaisubiri Ramadhani mosi, tuendelee na insha Allah dua kwa ajili ya Ramadhani. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.